Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imeendelea kwa mchezo mmoja kupigwa hapa jijini Mwanza katika dimba la CCM Kirumba. Wenyeji Singida Fountain Gate wameshuhudiwa wakiibuka na ushindi kwa mara ya kwanza toka uingie mwaka 2024, wakiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Namungo Football Club kutoka mkoani Lindi. Mara baada ya mchezo huo, kocha kwa upande wa klabu Namungo Football Club Mwinyi Zahera ameweza kueleza, lakini pia akiwalaumu zaidi wachezaji wake, akisema kuwa ndio sababu pekee ambayo imewafanya kutokana na kukosa ubunifu ndio sababu pekee ambayo imeweza kupelekea kupoteza mchezo wa hii leo.
Wachezaji wangu kitu moja tawalaumu tu ni ile quality ya kuleta pasi ya mwisho, pasi ya mwisho ya kuamua. Tunapata fasi mbili hapa, Pius kipindi ya kwanza anapiga cross na wakati anaweza ingia ile cross akapiga mbele ya goli, asilimia 60 70 ni goli. Okay? Na kipindi ya pili tunapata mafasi ya vile vile nyingi ya macross Kibalio mara mbili, Masawi ilikuwa kama mara mbili vile vile. Tunapata fasi nyingi ya kupita cross na ya mwisho mnaona pale ule anapiga nani Manyanya. Okay? Ile cross anapiga mbele ya goli. Nani iko mbele ya goli? Mike peke yake. Unasikia ile quality ya pasi ndio ilitukosea. Na wachezaji wanapambana, wanacheza vizuri, wanaleta mpira. Timu yenyewe upate fasi ya kufunga goli au upate fasi unashambulia ufike mbele ya goli, unaweza kujiuliza. Okay? Me ila kuna mavitu vingine kidogo kidogo vinatokea vyenyewe vinatulazimisha kufungwa.
Kocha Jamhuri Julio Kihwelo akipata ajenda ya kwanza ambayo ni ushindi wa kwanza katika mchezo wake wa siku ya leo akiongoza Singida Fountain Gate.
Hakuna ubaya. Lakini niseme tu timu ya Singida Fountain Gate sio timu mbaya. Problem ya vijana, kuna wachezaji 7 wametoka kwenda EF. Kwa hiyo hawa morale ikashuka. Lakini na mazoezi yale ya nguvu kuwafanya wawe fit nayo wakawa hawafanyi vizuri. Kwa hiyo mimi nimekuja siku tatu zangu za mwanzo nikajaribu kupush hicho kitu pamoja na mwenzangu Kawina, lakini kazi kubwa tuliokuwa nao ni kuwajenga psychology na kufanya motivation. Kwa sababu tukisema kwamba tumefanya nao kazi kubwa sana ndio maana tukapata ushindi itakuwa ni uongo. Lakini siku tatu za mazoezi tumejaribu kupush tulichoona kina watu, lakini kingine kuwajenga sana hiyo psychology na motivation na kuambia wao wana uwezo mkubwa, wanatakiwa wafanye kazi. Tunamshukuru Mungu wameweza kufanikisha hilo na mwenyewe umeweza kuona. Waliocheza kipindi cha kwanza wakapata goli moja na penalty moja ambayo tumepoteza. Walicheza vizuri, tukafanya mabadiliko angalau wamalizie kwenye hizi dakika 45 za pili tuweze kutoka na ushindi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Ya, nashukuru kwa hilo neno agenda walioliweka kwamba agenda ya kwanza imekwisha kwa tiki, alhamdulillah, Mungu mwema tunamshukuru. Agenda ya pili na Yanga Afrika hapa tarehe 14. Sio agenda nyepesi sana. Hiyo tunajadili kuingiza na kufukuza viongozi. Yaani kama Mama Samia ni wakati ambao anataka kufukuza au kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri au kufanya mabadiliko kwenye chama. Kwa hiyo sio agenda nyepesi, inabidi utulivu mkubwa. Lakini kwa sababu najua nina muda mwingi wa mwezi mmoja kufanya kazi na wao vijana, patachimbika hapa na nyinyi mtakuwepo. Yanga wasije kichwa kichwa, watapotea. Na mimi ni muumini wa kuwa nafanya kazi vizuri na hizo timu. Hilo jingine unalosema, mimi nafurahi watu wanapopewa nafasi za kuongoza timu hizi pale mwanzo wa usajili mpaka huko mbele wakaonekana wanaweza. Baadaye wanapokuwa wanakwama, sisi tunakuja, mimi ninapata credit kubwa kwa sababu naonekana kwamba nina uwezo mkubwa wa kubakiza timu. Basi mimi ni kocha mzuri kama ambaye anafundisha watoto wa nursery. Maana sio kazi rahisi kufundisha mtoto wa nursery. Mtu unaweza kumfundisha vizuri wa university au form 6. Nursery sio kazi rahisi sana. Kwa hiyo mimi huku niliko sasa hivi niko katika sehemu labda ya mnasema cross school. Mimi nasema nitakufanya vizuri na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu agenda zangu zote 10 labda moja au mbili zinaweza zinakuwa na ugumu, lakini nyingi nitaziweka katika.
Na kwa upande mwingine tumeweza kuzungumza na Hussein Masanza, yeye akieleza zaidi kwa kwamba gari tayari limekwisha kuwaka.
Alama zote tatu zimebaki nyumbani katika dimba la CCM Kirumba. Huu ni ushindi wa kwanza ambao tumeupata leo hii, ushindi wenye maana kubwa sana kwetu. Mimi natamani watu waende wakachungulie msimamo wa ligi sasa hivi. Wale walikuwa wanasema Singida inashuka daraja, labda tunashuka daraja la furahisha hapo mbele, lakini kushuka daraja si kazi nyepesi sana, na ndio maana tulimwamini kocha Julio tukampa ajenda 10. Ajenda 10 ni mechi 10 ambazo zimebaki za kumalizia ligi kuu msimu huu, na tayari ajenda ya kwanza ameitendea haki kikamilifu. Tumepata ushindi mzuri. Mimi nilikuwa naona tuna goli hata 4 leo hapa. Ni makosa tu tumetumia nafasi Vizuri sana, tumekosa nafasi nyingi za ushindi, lakini inshallah goli moja alama tatu ni ushindi muhimu sana kwetu na umeenda kuibua hisia mpya za kupambana. Wachezaji wetu sasa hivi wataona sasa kuna kazi ya kufanya na lazima waifanye. Kuna ajenda 9 zimebaki. Hii ajenda ya kwanza tumeifanikisha kikamilifu, lakini haitoshi. Bado tuna ajenda 9 na kocha mwenyewe amezungumza hapa. Ajenda inayofuata ni ajenda ngumu kweli kweli. Tunacheza dhidi ya Yanga, Simba ndiye tena. Dhidi ya Yanga hapa hapa katika uwanja wa Kirumba. Na Julio sio mtu wa kufeli, akisema kazi itampa patachimbika, patachimbika kweli. Kwa mashabiki wa Mwanza, kwanza leo wameniangusha, nimeshangaa hawajaja kushuhudia mechi kwa wingi. Mimi nilitegemea leo watakuja kujaza uwanja, ila nawaelewa walikuwa hawana uhakika Singida itashinda haitashinda. Lakini kwa matokeo ya leo naamini mashabiki wa Mwanza sasa wameanza kuona kuna serious kwenye timu yetu, na inshallah mechi inayofuata dhidi ya Young Africans watakuja kwa wingi, na mimi nawaita kwa wingi tuje twende kwenye ajenda ya pili ya kocha.
Kutoka katika dimba la CCM Kirumba, jina langu naitwa Filimoni Mawazo.